La vijana ambao wanaoishi mitaani katika mtaa wa Kayole hapa Nairobi limeanzisha mchakato wa kuyaaga maisha ya kurandaranda mitaani kwa kujihusisha na kilimo cha kupanda mboga na biashara. Kwingineko, mwanamke mmoja anazuiliwa na polisi baada ya zaidi ya watoto 30 waliokuwa wakiishi katika kituo cha kuwalea watoto mtaani Kayole kutoweka.
Hawa ni vijana waishio mitaani huko Kayole, tofauti na wenzao waombao fedha na chakula. Kundi hili kwa jina Street Smart Organization liliamua kuichangamkia maisha ya kujitegemea. Ingawa wangali wanaishi mitaani, kila siku hao hukusanyika kwenye kipande hiki cha ardhi kwa shughuli mbalimbali. Japo hawajaasi maisha ya mitaani kabisa, wanayo matumaini kwamba siku moja kupitia juhudi na ufadhili kutoka kwa wahisani watauanza ukurasa mpya wa kujitegemea na kuyaasi kabisa maisha ya uraibu.
Tutafute mahali ka nafasi kakubwa kidogo, tupanue shamba iko kubwa kidogo, ndio pia kwa wale wengine wenye pia wako willing kufanya na sisi, pia wapate nafasi ya kufanya na sisi na tu benefit sisi wote.
Lengo na matumaini yao ni kubadilika kama hao wenzao ambao licha ya kuishi maisha ya uhalifu wameigeuza mienendo yao. Tofauti na awali walipotegemea wizi, unyang'anyi na uhalifu, sasa wanajihusisha na michezo, kuosha magari na biashara ndogo ndogo.
Hao wengine wasikasirike. Pesa tukipata zingine bado tutaenda kwa volleyball, handball, social hall, bado tunajua kuna michezo inaendeleanga, lakini tunaanza pole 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 pole, lakini na njia yenye inafaa.
Kwingineko, wasimamizi wa makao ya watoto yatima ya Baraka iliyoko mtaani Kayole wanaomba msaada kutoka kwa wahisani ili kufanikisha juhudi zao za kukiimarisha kituo hicho. Mzigo mzito walionao ni kuwasafirisha baadhi ya watoto hadi taifa la Ureno wanakotarajiwa kushiriki kwenye mashindano ya michezo ya kimataifa.
And not forgetting we have karate teams, which is going to Portugal next month. And the next month, but one, that is October 25th, they will be going to France. We are asking the community, all Good Samaritan, to come and support us.
Lengo la kituo hiki kilicho na watoto zaidi ya 200 ni kuziwezesha ndoto na maisha ya watoto mayatima ambao hadi kufikia sasa umeandikisha mafanikio makubwa maishani na mashindano mengine kama vile nyimbo, michezo na sarakasi.
We want to reform young people. We want to reform people who have not mothers and fathers, orphans who are not able to finish their school because of lack of school fees, accommodation, food stuff, by telling them that there's hope.
Hatimaye kituo kimoja cha kuwalea watoto mtaani Kayole kimefungwa na mwanzilishi wake kutiwa mbaroni na polisi kufuatia madai ya kuwatesa na kuwadhulumu watoto hao.
Tulipeleka watoto wote Mama Lucy, hapo ndio watoto walianza ku open up wakituambia kwamba wanateswa. Hii kiboko ambayo nimeshika ndio huyu mtoto anachapwa nayo mpaka huku nyuma, na ni msichana, kumekatika. Daktari aliangalia akaona huku nyuma kwa chini ya matako imetandikwa, ameumia, kumekatika.
Inadaiwa kwamba mmiliki wa kituo cha watoto cha Destiny, Beryl Ahusama, amekuwa akiwatesa watoto hao kwa kuwachapa kiasi cha kuwaacha baadhi yao na majeraha mabaya. Na sasa zaidi ya watoto 30 hawajulikani waliko.
Kuja mtoto mmoja ambaye inasemekana ni miaka 3 ameabandoniwa kwa nyumba, majirani wanasema kwa mwaka mmoja hajaona nje. Huyo mtoto amejikunja kabisa, hawezi ongea, ametoa ulimi nje, ni kama mtoto ako na shida.
Mmiliki wa kituo hiki anaendelea kuzuiwa na polisi baada ya kunyimwa dhamana. Shadrack Miti, KTN News.